Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kukutana tena kwa baada ya muda si mchache. Wiki iliyopita hatukuwahi kuendelea na kipindi hichi, na ni kwa dhurufu ambazo kwamba nilikuwa siwezi kuzikimbilia, lakini alhamdulillah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ametuwafikia baada ya juhudi chache ya kuweza kufikia kuweza kujitahidi tukifikie siku kama ya leo kukifanya kipindi kama hichi. Alhamdulillah, tumwombeni Mwenyezi Mungu atutakabalie kila mazuri tuyafanyayo, kila mema tuyafanyayo, Mwenyezi Mungu atubarikie na atutakabalie, na kila mabaya tuliyoyatenda Mwenyezi Mungu atufutie na atuondoshee. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu atuondolee balaa, Mwenyezi Mungu atuondolee balua, Mwenyezi Mungu atuondolee shida, Mwenyezi Mungu atuondolee huzuni, Mwenyezi Mungu atuondolee tewengo, Mwenyezi Mungu atuondolee magonjwa. Mwenyezi Mungu, hili janga la korona Mwenyezi Mungu alipitishe bardan wa salama, aliondoe na atuondolee kila makero na kila uchafu na kila lenye kumuudhi yeye atuepushe nalo, na kila lenye kumfurahisha yeye atuweke karibu nalo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hawa wenye kufanya mema kama haya Mwenyezi Mungu atawatakabalia na awabarikie na awape ikhlasi na kudumu katika mambo kama haya. Amin, amin. Tuko katika mambo kuelezea mambo ambayo kwamba yamsaidia mu'min kukaa mbali na mambo yenye kusababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna nukta muhimu napenda niitanabahishe. Baadhi yetu utamsikia mtu akizungumza jambo baya au jambo ambalo halifai, ukwambia ni madhambi. Masala sio kuwa ni madhambi au ni baya au ni chafu. Masala ni kuwa wamuudhi nani, wamkasirisha nani. Masala yanafungamana na hapo. Mumin atakiwa yeye aangalie, mimi namkasirisha nani nikifanya jambo kama hili, mimi naenda kinyume na mafundisho ya nani? Kwa sababu yeye atakiwa siku zote alifanyalo aangalie kwa misingi miwili. Hili je, litamridhisha Allah? Sio ni zuri kio halimridhishi. Je, litamkasirisha Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'adhamatuhu? Sio ni baya, sio ni madhambi. Bal nakumbuka mmoja aliniambia, naogopa nisije nikateremshiwa adhabu. Kama huteremshiwi, ni wangapi wamkoseao Mwenyezi Mungu hawateremshiwi adhabu? Lakini naogopa kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, hata kama pangine itakuwa ni kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, kwamba wale wanaomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sangine Mwenyezi Mungu huwafungulia mambo, ikawa walitakalo hulipata, walipendalo huwa, walitamanilo hulifikia. Je, na wao hawako katika njia itakiwao? Je, ni alama hii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia? Ni alama kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapenda yale wayafanyayo? La, wallah, si hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sanastadrijuhum, tutawafanyia istidraj. Istidraj ni kuweza wewe ukafanya makosa, lakini ukawa wewe waona kama hukufanya makosa kwa sababu huoni la kufikia natija ya lile kosa kwa dhahir, uwazi hivi kwamba mara mali yameingia moto, mara mwili umepata athari. La, huoni pengine dhahir, ingawa hakuna ovu lolote kama tulivyoelezea katika fakarati za nyuma, katika zile vifungu vya nyuma tulielezea kwamba maasi yoyote yana athari mbaya hapa duniani kabla ya akhira, lakini kuna wengine zile athari huwa ni za siri, hazidhihiri. Kwa hiyo yeye huona kwamba halinifikii lolote, halina lolote. Kama Firauni alinena, aliwaambia kwa kupitia Qur'ani, hamuoni nyinyi mimi ninao ufalume wa Misri na hii mito hupita chini yangu. Kama ilikuwa mimi ni kinyume, singekuwa mimi mfalume, singekuwa mimi nina mabustani namna hini, nina pepo namna hini, nina mito namna hini. Bustani kwa maana yani ana kila aina ya matunda, kila aina ya mimea, akaifananisha mpaka kuwa ndio pepo, yeye anayo pepo, lakini kumbe ni istidraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia. Kwa hiyo mumin haangalii nilifanyalo nsije nikapata adhabu, la nsije nikapata hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kipengele ambako kwamba au nukta ambayo kwamba sisi tuko twaielezea ni qisarul amal, kuwa na tamaa chache katika maisha, kwamba wewe hutoishi sana, wewe hutoendelea katika kuishi kwa muda mrefu sana, wewe hutoketi milele. Utakapokuwa na fikra kama hini, basi utakuwa wajiandalia kwa kile ambacho kwamba wajua una hakika ni chenye kukufikia, nacho ni mauti. Na maandalizi ya mauti ni kwa kufanya amali njema. Ndipo tukaelezea kwamba ad-dinu kullu majmu'un bi kalimatin wahida, dini yote imekusanywa katika kilima kimoja tu, namna gani utamtii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote asipotukua mawqif amali, action katika kutenda mazuri, maadamu yeye hatotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatokataza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatounga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatokata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatoridhia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatokasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatotaharaki, hatokuwa na movement yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika taa ya Mwenyezi Mungu, hakuna kima cha imani ya mtu kama huyo. Mtu aseme atakavyo kusema, mimi namwamini Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi namwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi naiamini Qur'ani, mimi naipenda Qur'ani. Lakini ikiwa hatofanya kwa mujibu itakavyo Qur'ani, atakavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatoamrika kwa maamrisho yake, hatokatazika kwa makatazo yake, hakuna kima cha imani kama hiyo. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuelezea imani na namna gani yakamilika hii imani, alituambia man ahabba lillahi, yoyote atakayekupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa a'ta lillahi, na akawa atatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa manaa lillahi, atakataza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Man ahabba lillahi, kupenda upende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa abghadha lillahi, ukitukia utatukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukipendacho ukipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitukiacho ukitukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukitoacho ukitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukikatazacho ukikataze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akiwa na vitu hivyo vinne, faqad istakmala al-iman, imani yake imekamilika. Mtu kama huyu imani yake iko sawa. Imani hupimwa kwa matendo, imani haipimwi kwa kusema. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Imani haipimwi kwa kusema, imani ni kitu amali, matendo yako. Niwape mfano.
Niwape mfano ambao kwamba utaweza kuweka wazi haya ninayozungumza. Tuseme tukizungumzia mwanadamu ana maradhi ya ngozi, akaambiwa maradhi haya ni lazima apate vitamin D kwa kuweza kupigwa na jua kwa muda fulani, mathalan masaa mawili, saa moja, dakika nusu saa, masaa matatu, yani kwa muda fulani. Yule daktari akamwambia hii ngozi yako isipopata jua kwa muda, kwa siku, kwa muda wa masaa fulani, basi huwezi kupoa. Huyu mtu akawa asema, mimi napenda sana kuketi juani, lakini yuko ndani ya chumba, nitapoa mara hii. Kwa nini? Anapenda mwangaza wa jua. Wewe umeambiwa ukapigwa na jua, sio mwangaza wa jua, ukapigwa lile jua likupige, utakuwa hakuna maana kusema yeye apenda sana jua, mimi napenda sana jua, lakini uketiza ndani ya chumba amejifungia, haina maana. Kisha yeye akawa alizungumzia jua husaidia sana kwenye maradhi ya ngozi, jua ni muhimu sana kwa maradhi ya ngozi, jua lina faida sana kwa maradhi ya ngozi, jua hupoza sana kwenye maradhi ya ngozi, lakini yeye hatoki kwenye lile jua. Faida ya kuzungumzia sasa iko wapi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani, katika Suratul Kahfi aya 110, faman kana yarju liqa'a rabbih, yoyote yule ambaye kwamba atarajia kuwa akutane na Mola wake apate yale mazuri yaliyokuwa kwa Mola wake, falyamal amalan salihan, na afanye na afanye afanye kama wewe watarajia, fanya. Wewe si watarajia kukutana na Mola wako upate mazuri, falyamal, fanya amalan salihan, amali iliyokuwa njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa maana usipofanya haina faida ya kusema, haina faida ya kudai, haina faida ya kujiproud ya kusema mimi ni kadhaa, mimi ni mumin, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa. La, natija ya ukweli wa madai unaoyasema wewe ni kufanya. La tadai fasidqu lu alama, usidai tu, ukweli una alama ya ukweli. Kusema tu mimi napenda chakula fulani, chakula fulani muhimu, chakula fulani kina faida, chakula ukipewa, asante bwana, mimi sili hicho. Sasa wakipendea nini chakula? Kukipenda nkukila. Kwa hiyo wewe wapenda ibada, wewe wampenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametaka tufanye, na ndio currency peke yake ambayo kwamba kesho akhira itakayokutufaa ni amal. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, faman kana, yoyote atakayekuwa yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Na Mwenyezi Mungu hakutuambia na aseme atarajia Mola wake, aseme mimi namtarajia Mola wake, natarajia kupambana naye, natamani kukutana naye. Ametuambia natija, usiuseme natija, falyamal ni ufanye. Kwa nini? Kwa sababu alislamu haraka, Uislamu ni haraka. Alislamu iltizam, Uislamu ni kujilazimisha maamrisho, ni kujilazimisha makatazo. Alislamu imtina'un wa ata, Islamu ni kujikataza na kutoa. Hili umekatazwa, hapo umeambiwa zuia, uzuie. Hapo umeambiwa toa, toa. Hapo umeambiwa saidia, saidia. Hapo umeambiwa usisaidie, usisaidie. Alislamu sulukun, Uislamu ni matendo. Sasa wewe faida gani ya mtu kusema yeye ni Muislamu, yeye ndo amekatana, yeye ndo achukia nao, yeye ndo asengenyao, yeye ndo ateteshao, yeye ndio matendo kila mabaya anao yeye, kisha sema mimi wa ana minal muslimin. Uko wapi Uislamu wako? Ama Uislamu wa mavazi tu, Uislamu wa shepu tu, wa kuweka ndevu, kuvaa majalbabu, kujistiri, lakini huswali, hufuati maamrisho, hufuati makatazo, ukawewe jiproud kwamba i'tizazun bilislam, sisi bwana Waislamu bwana.
Sisi tufuata manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'tizazun bihadha alislam alazim, ihtizazun bihadha an-nabii alkarim min duni an yakuna alislam fi hayatika alyawmiyya. Lakini tukikuangalia katika maisha yako yenda kinyume na utakavyo Uislamu. Ni mume hujui kutekeleza haki ya mke, ni baba hujui kutekeleza haki ya watoto, ni mama hujui kutekeleza haki ya watoto, ni mke hujui kutekeleza haki ya mumeo, ni mtoto hujui kutekeleza haki ya wazazi, ni jirani hujui kutunga haki ya jirani yako, ni ndugu hujui kutunga haki ya ndugu zako, ni rafiki hujui kutunga haki ya urafiki, ni kiongozi hujui kutunga haki ya wale raia, ni raia hujui kutunga haki ya yule anayekuongoza. Tutakwambia hapa bado ni Uislamu bila haraka. Ni lazima tuangalie movement yako na Uislamu, wakubaliana. Uislamu hili haulitaki, bighadhi nadhar, kwa kukalia mbali, kusema kwamba nitaishi vipi, nitakula vipi, nitapata vipi, nitafaidika vipi, hayana natija masala kama hayo. Natija ni madamu Mwenyezi Mungu amesema haitakiwi, haitakiwi. Mwenyezi Mungu anasema silipendi, silipendi, atanene nalo, atanene nalo. Lakini ikiwa wewe bado ule Uislamu haujatabikiana na vitendo vyako, basi sema utakalo kulisema, ni madai peke yake, lakini sio ukweli. Ni kama yule mfano apikao chakula kwa maelezo. Kwa hiyo utatarajia kwamba huyu bwana, ngojea leo nitakuandalia samaki wa kupaka na mtele wa pishori, tena ni upike kwa nazi, na nyama ya kange, nyama ya kupikwa na kikango, na akakusifia chakula ambacho kwamba yeye akielezea kwa kila aina, kwa kila njia, kwa kila mpangilio, lakini ikawa hakuna natija yoyote. Huone kile chakula kupikwa, kweli wewe utasema mashallah ameniandaa? La, kuliko ule asosema chochote akakufanyia kile chakula, huyu mbora zaidi kuliko ule kusifia. Kwa hiyo Uislamu madai bila ya matendo, hii ndio mushkili mkubwa. Na maadui za Uislamu tutaka tuelewe, hawataki, si kwa wao hawataki sisi tusiseme ni Waislamu, hilo haliwatii tabu. Vaeni kanzu, vaeni ziemba, lakini matendo yenu iwe mutatukiana, mutatengana, mutakatana, mutashambuliana, mutatukanana, mutapigana. Hili ndio litakalo tu. Lakini kwa kuwa mutakuwa mkivaa mavazi ya Kiislamu, majina ya Kiislamu makubwa makubwa, Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, Muhammad, Ahmad, majina makubwa sana, lakini vitendo viko wapi? Kwa hiyo Uislamu wataka sisi tuwe practical, practical Muslim. Yoyote yule ambaye kwamba si practical Muslim ni madai tu hayo. Wao hawajali tutoe mihadhara, toeni mpaka mnene basi, lakini sisi tutawata watu watoe muhadhara kisha watufuate sisi tutakao sisi. Mutoe darasa kisha Waislamu wafuate. Nyi watoleni madarasa, nyi watoleni muhadhara, nyi watengezeni maklipu, nyi wakumbusheni, lakini lengo letu sisi hayo hayatujalishi maadamu nyi mutaeleza kufuatwa tutafuatwa sisi. Lakini ingekuwa kila Muislamu, Uislamu mutabakun fil buyut, Uislamu watabikishwa, kuna tatbiq amali ndani ya nyumba. Nyumba zainuka alfajiri watu wakaswali, nyumba zatajwa Mwenyezi Mungu, nyumba kuna mapenzi, nyumba kuna kusameheana, nyumba kuna kunasihiana, nyumba kuna kushikana, nyumba kuna kuheshimiana, nyumba kuna kusaidiana. Haya ndiyo yangekuwa ni mazito kwa wale wasiopenda Uislamu na Waislamu.
Lakini ikiwa nyumba huzaliwa tu Waislamu, lakini ndugu hazungumzi na ndugu, baba hazungumzi na mama, mama hazungumzi na mtoto, mtoto hazungumzi na baba, ndugu hazungumzi na ndugu yake, rafiki hazungumzi na rafiki yake, jirani hasalimiani na jirani yake. Huu ndio Uislamu watakaobakia kwetu sisi. Bakieni ni majina tu basi, mwaitwa fulani, huyu ni Ali, huyu ni Uthman, huyu ni Abubakar, huyu ni Umar, huyu ni Ali Zain al-Abidin, huyu ni Hasan, huyu ni Hussein, huyu ni Zaid, huyu ni Abdullah, huyu ni Abdurrahman, huyu ni Abdul Qawi. Basi majina tu. Tunataka Uislamu katika matendo, Uislamu katika kutuma amali, amali zetu ziwe ni za kutabikiana, matendo yetu yawe yatabikiana na Uislamu. Katika kutuma mali, twatuma halali, twakimbia haramu, twakimbia riba. Katika kutoa, twatoa namna itakiwavyo, twasaidia namna itakiwavyo. Hili tutakapokuwa na namna hii ni Waislamu, fahadha alladhi yakhafuna minhu ashadda alkhawf, haya ndio wanaowaogopesha wale maadui ya Kiislamu. Ndugu zangu wasikilizaji, yatakikana tuwe na tamaa fupi katika maisha. Isiwe tamaa yetu ni ndefu kwamba bado sisi tutaishi. Tujue umri uliobakia ni mchache kuliko tuloutumia. Hii ni kaida muhimu sana, an yakuna al-amalu qasiran, tamaa yetu ya kuishi sana iwe ni chache, au kwa lugha nyingine ataalluqu bil akhirati kabiran, mafungamano yetu kwa akhira yawe ni mingi sana. Kila ulifanyalo wewe, vision yako kwa humwambii mtu bwana, wate bwana, twende mbio bwana, nasikia baada ya hii corona maisha yatazidi kuwa magumu. La, wewe henda mbio katika kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kila nafsi iangalie ni kitu gani mimi nimefanya kwa ajili ya kesho akhira, sio kesho Jumatatu, kesho akhira nimetanguliza kitu gani, nimefanya kitu gani ambacho kwamba kitaniridhisha. Lao hivi sasa mimi nimeondoka, ni kuna mazuri gani ambayo nimeyafanya ambayo nitakwenda kuyafurahikia kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakapokuwa kila mmoja hamu yake, vision yake, matumaini yake, matarajio yake ni kuangalia ni namna gani atatanguliza mazuri kesho akhira, ni namna gani hatotanguliza mabaya kesho akhira. Na ujue zari'u shauka la yahsudu illa shauka, anayepanda miba havuni ila miba. Wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, haikuwa malipo ya mema ila ni mema, na malipo ya mabaya ni mabaya. Kwa hiyo mpanda miba huvuna miba na mpanda mema huvuna mema. Kwa hiyo kila mmoja yatakiwa iwe fikra yake. Ukiwa wewe mawazo yako, mimi nimefanya nini kwa ajili ya kesho akhira, nimetanguliza kitu gani kwa ajili ya kesho akhira, hapa ndipo utakuwa huna tamaa ya kuishi sana. Lakini bado tuko bwana, mimi babu yangu bado uko hai. La, hii ndio kuambiwa tamaa ya fisi. Jambo la tisa, mujanabatul fudhuli fil mat'am wal mashrab. Kitu chochote ambacho kwamba hakina natija nzuri, hakina umuhimu, tunataka tukiepuke, maadamu hakina umuhimu kesho akhira. Alaye sana umuhimu wake manini, unafungamana nini kesho akhira? Maneno mingi tuyazungumzao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika minong'ono yao mingi, yani zile stori zao nyingi wanazozitia. Na story si lazima kwamba kuzungumza wewe na mtu ana kwa ana. Siku hizi story kwenye Facebook, story kwenye Instagram, story kwenye TikTok, story ni kwenye Telegram, story ni kwenye YouTube. La khaira fi kathirin min najwahum, Mwenyezi Mungu asema hapana khairi katika minong'ono yao mengi, yani mazungumzo yao mengi hayana khairi. Khairi iko wapi ya Rabbi? Iko khairi, hupatikana wapi? Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, Ila ule atakayekuamrisha watu toweni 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 toweni, saidieni saidieni, baada ya kuwa na yeye wasaidia, baada ya kuwa na yeye watoa. Man amara bima'rufin, atakayekuamrisha mema, akaamrisha watu wapende kutoa. Na subhanallah, mara nyingi apendao kutoa baada ya kuwa ametangulia kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini mitume yote, mara nyingi mtu kama huyu akiwa apenda kutoa bila ya kuombwa, apenda kusaidia bila ya kutakiwa asaidie, na hapendi kujulikana kuwasaidia, basi mara nyingi huyu mazungumzo yake huwa ni ya kheri. Sadaka ina tabia ya kutengeza sana tabia, sana sana tena. Wengi walikuwa wamepotea kwa siri ya sadaka, Mwenyezi Mungu akamuongoza. Kaona mtu kama yule alikitolewa mawedha tofauti tofauti, mawedha sampuli sampuli, lakini kumbe siku moja alimsaidia mtu muhtaji, akamsaidia kwa namna itakiwavyo, kwa baraka ya ile sadaka Mwenyezi Mungu akamuongoza, ukamwona amerudi ndia. Ikawa kila mmoja huuliza ilikuwaje bwana, hata sijui wallahi. Ili upate ujue kwamba qul innal huda hudallah yahdi bihi man yasha, uongofu watoka kwa Mungu, yeye ndo aongozao, zingine ni sababu tu. Kwa hiyo katika mazungumzo yakiwa yale mazungumzo hayakuambatana na vitu vitatu, ujue haya mazungumzo kama hayo yaitwa la khaira, si mazungumzo ya khairi. Na madamu si ya khairi, seme si khairi si shari, la, hakuna katikati kwamba hii si khairi wala si shari, imma ni khairi imma ni shari. Ikiwa hutozungumza kuamrisha na kuhimizana kutoa, au la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, au akaamrisha mambo mema, wewe ukaamrisha watu wafanye mazuri, waloteta wapatane, walokasirikiana wasikasirikiane, walokatana waungane, waliokuwa mbali wawe karibu, wasosaidiana wasaidiane, wasopeana wapeane, wapokonyanao warudishiane, walodhulumiana wasidhulumiane, warudishe zile dhulma, au maarufi au islahi baina nnas, au mazungumzo yakawa ndia gani tutaweza kuweka watu karibu, ndia gani tutaweza kuwasuluhisha watu, ndia gani tutaweza kuwafanya watu wawe kitu kimoya. Yoyote atakaye kuzungumza mazungumzo yasiwe ndani ya mazungumzo kama hayo, ni kuweka waliokuwa mbali pamoja, ni kuweka walokatana pamoja, ni kuweka walotangana karibu, ni kuweka wasofahamiana wafahamiane. Mazungumzo kama hayo hayana kheri. Haje ikiwa wewe mazungumzo yako ni kuzidi kuhimiza watu wawe mbali, ni kuzidi kuhimiza watu wakatane, ni kuzidi kuhimiza watu watengane, ni kuzidi kuhimiza watu waepukane. Subhanallah, hata sijui wewe utakuwa ni mtu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu tuketi mbali na mazungumzo ambayo kwamba hayana faida kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani, ma yantiqu, ametuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna atakayekutamka, hakuna atakayekuzungumza, hakuna atakayekusema kitu chochote, neno lolote, ila litakuwa limeandikwa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila dogo na kubwa laandikwa. Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema kabir ni kucheka, saghir ni kutabasamu. Hata kutabasamu na kucheka, ilikuwa lengo na madhumuni ni nini? Shabaha ni nini? Natija ni nini? Makusudiwa ni nini? Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, kisha akasema wa kulla shay'in, kila kitu, mazungumzo, kutazama, kusikiliza, kushiria, ahsainahu fi imamin mubin, tumedhibiti katika kitabu kilokuwa wazi, very clear, chazungumza very very clear, hakina utata ndani yake, kina uwazi kabisa. Kadhalika walmalbas, mavazi yasiokuwa na natija, Kuna watu wana nguo hata hajui avaa ipi. Kwa nini uwe na nguo hujui uvaa ipi na mwenzako yatembea uchi? Hujui ukimvalisha mwenzako duniani utavalishwa na Mola wako kesho akhira. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, kumsitiri kwa aibu ya matendo, kumsitiri kwa aibu ya mavazi. Kuna watu wao panga kuvaa wao tu, wangapi ni maskini, huwezi ukamvalisha. Hata totolewa kile kiswa cha ule bwana alokuja kuombwa vitu vitatu. Cha kwanza ilikuwa yuatoka kwenda msikitini, akamkuta kipofu yuenda msikitini, akamshika yule kipofu karibu msikitini, karibu, akampeleka msikitini. Alipotoka ataka kula, ameweka kurs, mkate ule manda, mkate wa mofa. Akaja maskini akamwomba, nipe na mimi sijala, nasikia njaa. Akavunja mkate nusu mbili, nusu moja akachukua yeye, nusu moja akampa yule maskini. Kimaliza kula, mara sikia mlango wagongwa, kuna maskini amekuja, amwambia, naomba nisaidie na mimi nguo, ngali mimi sina hata nguo ya kuvaa. Na yeye kawa hana akiba ya nguo mpya, ikabidi atukue nguo ambayo kwamba ameivaa akampa. Wakati ilipofika katika siku yake ya kufa, kwa kwenye sakaratul maut, akawa yuwasema maneno haya matatu: laitahu kana ba'idan, laitahu kana jadidan, laitahu kana kamilan. Laitahu kana ba'idan, natamani ile sehemu iliyokuwa mbali. Sehemu gani? Yani natamani kule kumshika kipofu mkono, ilikuwa ule msikiti uko mbali, kujua zile thawabu zake. Sasa anaziona zile thawabu za kumpeleka mwenzake msikitini. Leo utaweza kumwona kipofu, badala nini tukawa tumchukua Snapchat, muangalie atavuka vipi, sijui ni Snapchat, sijui ni nini hiyo, tumchukua tuangalie atavuka vipi pale msikiti, pale barabarani. Subhanallah, badala mshike mkono mvushe, wewe wampiga video. Sasa huyu bwana alimshika mkono yule kipofu akampeleka msikitini, lakini ilikuwa sehemu karibu, bado kidogo tu afike msikitini. Lakini alipoona zile thawabu zake akasema, natamani ingekuwa sehemu ya mbali, nikampeleka sehemu mbali sana, lakini ilikuwa sehemu karibu. Kuona thawabu ya hatua alikuwa akizipata. Ya pili akasema, laitahu kana kamilan, natamani ingekuwa kamili. Ulizwa kwa nini? Asema alikuja maskini nikawa na mkate nikampa nusu, tamani kama nilimpa wote mzima, kuona zile thawabu zake. Kumbe maskini ahitajia. Na kwenye Qur'ani tumeelezwa, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wamekaa Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali, wataka kula gonga tena, wataka kufuturu na chakula ni hicho hicho, wakamwambia tumpe yeye miskini, pengine ana siku kadhaa hajala, na nyinyi hamjafuturu. Sitafuturu peponi. Kwa nini ulishe? Asema inna la nut'imukum, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hataki asante. Wataka nini? Inna nakhafu min rabbina. Maana ya kutoa, maana ya kulisha, maana ya kuvisha. Nakhafu min rabbina, tumeogopa, twaogopa kwa Mola wetu. Maogopa nini? Yauman, kuna siku hiyo, abusan, ni siku watu watakunja uso. Qamtarira, ndefu sana. Ukifanya hivi malipo yake, natija yake hapa hapa duniani au mpaka kesho akhira. Hapa hapa Mwenyezi Mungu hukubashiria akakwambia fawaqahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaepushia sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya salam, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ukitaka kuwa katika hao, toa ukipendacho, usimrudishe maskini nyuma. Mtu amekuja ataka umvalishe, mvalishe madamu unao uwezo. Mtu ataka umlishe, mlishe. Mtu ataka Umtibu, mtibu, usiogope. Fanya kwamba na wewe inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wal manam. Wewe tukirudi katika kile kisa na ule bwana, jambo la tatu akasema laitahu kana jadidan, natamani kama ile nguo ilikuwa ni mpya. Sema alikuja mtu akataka nimvalishe, sina nguo, nguo nilonazo zote ni hizo hizo, kauka mvae. Leo kuna watu wana spare mpya hawajazivaa, na anajua kuna mwenzake pengine amwombe, ustadh, pana mimi kanzu moja. La, usiache kumvalisha mtu, hasa ikiwa kitu cha kumstiri. Unajua kuna kitu ni cha pambo. Mtu akiniambia mimi ustadhi, pana mimi kofia moja. Kofia si stara, kofia mpambo. Lakini kanzu, suruali, stara. Na wewe mtu amekuja kuomba buibui mwanamke, stara. Lakini amekuombea mpana mimi viatu. Mpa hivyo viatu vyako uliovivaa. Hoyo ataka upambe, hata kistara. Sisi tunataka tustiriane, sio tupambane. Kustiriana ndo muhimu. Na leo kuna watu, wajua kuna watu miskini hawana nguo. Leo tumetoka safari, tumepita na vijana miskini wakiorma sehemu, utasikitika vile walivyovaa na jua kali kama hili. Nani wenye kuwavesha kama hawa? Mwenyezi Mungu atupe moyo wa imani. Mwenyezi Mungu atupe moyo wa imani ya Rabbal Alamin. Wal ijtimai bin nas, na kukaa na watu. Punguza kukaa na watu ila kwa haja. Punguza kukaa na watu kwenye mitandao, kukaa na watu kwenye mabaraza, kukaa na watu kwenye maskani, kukaa na watu maholini. Mtu atakwenda harusini masaa matatu. Ukimuuliza umemtaja Mola wako harusi ile mara ngapi? Umemswalia mtume wako mara ngapi? Haa, amerusha roho. Unajua yale masaa mingi uliorusha roho, yale masaa mingi uliorusha roho umeyapoteza. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hawatojuta watu wa peponi kama kujuta ala sa'atin marrat alaihim lam yadhkurullaha fiha. Saa watu wa peponi tayari wameshahukumiwa kwa ndani ya peponi, watakaojuta, kama ule wakati kweli niko harusini, kama ule wakati niko nyumbani, badala kukaa mimi kuangalia mpira, badala kukaa mimi kuwatazama kipindi, ningemtaja Mola wangu, si saizi ningekuwa hapa niliopo niko juu zaidi. Unajua kule peponi usione tu kwamba wewe si haba kuwa nimeingia, kuna na majuto ndani ya pepo. Kuna watu watakuwa wakijuta, angalia mwenzangu baba tu. Mungu akuoneshe kwamba ulikuwa unauweza kufikia hapa, ulikataa tu. Na pengine ukimwona mwenzako, huyu tulikuwa pamoja, tukaenda msikitini pamoja, lakini ile namna ya kwenda msikitini wewe na yeye, yeye njia nzima yamtaja Mwenyezi Mungu, wewe njia nzima papa papa papa, wanena maneno yasiokuwa na maana, maneno yasiokuwa na umuhimu. Dua ya kwenda msikitini huisomi, dua ya kutoka nyumbani husomi, dua ya barabarani husomi. Mwenzako yuwapatiliza ile chance. Kwa hiyo tufanyeni bidii tuwaveshe wenzetu, baada ya kuwa sisi twavaa kitakiwacho. Makosa mengine tuyafanyayo sisi huvaliwa zisitakiwazo. Mimi hunena subhanallah, hasa mama zangu wanawake, maukhti zangu, mabinti zangu, maana ima ni ukhti zetu, ima mabinti zetu, ima mama zetu. Subhanallah, poleni sana kwa hili nitakalolizungumza. Hebu niambiani na mimi, hili ni akili au ni kitu gani? Ununue buibui la ghali plus madhambi, buibui la ghali lakini plus madhambi, na ununue buibui rahisi plus thawabu. Ni upi katika hawa wawili ambaye ana akili? Sisemi wazimu kwamba wakupelekwa Mathare wala Potrizi, lakini ni wazimu kwa kuwa haya, kwa nini afanye jambo kama hili, atoe pesa nyingi kisha apate na madhambi? Buibui utalikuta yasif yashif, Huonesha transparent, buibui ukiliona limembana, liko tight, buibui lina mapambo ghali, plus madhambi. Na mwingine buibui rahisi, halioneshi pana, halikumbana, na ni rahisi na ni thawabu. Sasa huyu ametoa 1500 au 2500 za Kenya, nane dola 20, tunene paundi 15, amenunua buibui, lakini la kisharia yuwapata thawabu. Huyu amenunua buibui dola 200 au dola 300 au paundi 200 au 30,000, lakini halina vipimo vya kisharia na yuwapata madhambi. Upi mwenye akili? Kwa hiyo pia kuvesha, tuangalie tumvalishe mtu kinachostahiki kuvaliwa. Kwa hiyo haya mambo matatu, haya mambo tuliyoyataja tuepuke, yani vitu vya ziada katika kula. Kitu umeshakula wewe umeona umetosheka, useme hawata bwana niongeze. Mwangalie na mwendani wako ambaye hajala kabisa, mpe na yeye. Vya kunwa, una maji, usimkataze mwenzako, usimkataze jirani. Ukitaka maji njoo tu jirani. Una mavazi, sehemu ya kulala, kukaa na watu, usilale kusema sina kazi. Kuna watu sijui ukwambia sina la kufanya, nipa mimi una wakati ho, wakati ambao huna la kuufanyia, nipe mimi ndio ufanyie, tuongeze vipindi. Shangaa mwanadamu kusema yeye ukimuuliza unao time ambao kwamba uko free? Mimi most of the time niko free. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haq. Nimeomba tu hivi hivi mpoteze waste time, past time. Hakuna hiyo katika sharia ya Uislamu. Mwenye akili wakati huhisabia hisabu, wakati ni kitu thamini kwa Muislamu. Lazima wakati wake uwe kuwa na program za kisawa sawa zenye kuleta natija. Kwa hiyo hivi vitu vya kula, kunwa, kuvaa, kulala, kukaa na watu, kulluhu bilhaddi almu'tadil maqbulun, vikiwa kwa mpangilio ambao kwamba hautopita mipaka, vakubalika kisharia. Ama bilhaddi zaid an alhaddi tabi'i, vikizidi kwa mpangilio wa kitabia, time gani yatakiwa ukae na familia yako, time gani yatakiwa ukae na rafiki yako, time gani, ni muda gani yapendeza ukae na jamaa yako. Fahadha yusabibu tasrifun fi taqa, kupoteza nguvu yako, fi majali la takfihi ataat, katika nyanja ambazo kwamba hazitoshi kufanya ibada. Wewe ulikuwa time kama hizi uzitumie katika ku spend, katika kufanya taa, katika kufanya ibada, lakini wewe umekwenda kuzipoteza. Lidhalika, kwa ajili ya hiyo, mujanabatul fudhuli, kule kuepuka ziada ya chakula, ziada ya vinywaji, ziada ya kuvaa, ziada ya kulala, ziada ya kukaa kutia story, ziada ya kupoteza wakati. Fa inna quwwata ad-da'i ila al-ma'asi inma tansha'u min hadhihi tajawuzat an al-hadd al-mu'tadil. Mara nyingi kitu chikizidi, wenyewe kwambia kullu ma zada an mithlihi inqalaba ila dhiddihi. Dawa zikiwa nyingi huwa poison. Dawa zikiwa nyingi huwa poison. Sharti utukue kwa kiasi, dozi ambayo kwamba itakiwao, lakini ukizidisha dozi sasa hubadilika ikawa sumu. Sasa chochote ukikizidisha zaidi ya kile kitakiwacho, zaidi ya kile ulioruhusiwa katika mubahati, sio katika ibada. Ibada Mwenyezi Mungu atuambia fadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathira wadhakirati. Dhikri leta kwa wingi, unlimited. Lakini mambo ya mubahati, kulala, lala kwa wakati, sio ilalie tu wewe. Kukaa pengine unataka kuangalia TV na wewe angaliao ni mambo yafaa kwa wakati, sio time yoyote.
Wataka kukaa maskani kwa wakati fulani, sio saa yoyote. Kwenda baharini kwa wakati, sio saa zote. Ama sababu ya mwisho ambayo kwamba humsaidia mtu kuepukana na masia, nayo imekusanya sababu zote hizi tulizoelezea, thabatul iman fi qalbi linsan, imani ikithubutu katika moyo wa mwanadamu, natija yake hawezi kumkosea Mola wake. Kuthibiti imani katika moyo wa muumini humsababisha, natija yake husababisha kutomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fakullama kana al-imanu athbat fi qalbi al-insan kana ab'ada an ma'siyati al-wahid ad-dayyan. Kila imani ikikita kwenye moyo wa mja mwenye imani, basi huwa uko mbali sana na kumwasi Mola wetu Rahmani. Na kila ikidhoofika imani, basi hudhoofika kusubiri katika ibada. Yoyote wale unamsikia analalamika Ramadhani, Ramadhani hiyo yao, uyue tatizo ni moja tu, ni udhaifu wa imani. Yoyote wale akisikia mwadhini, kumeshaadhiniwa, ni udhaifu wa imani, badala kunena arihna biha ya Bilal. Imani ikidhoofika huwa nzito katika ibada. Imani ikiwa ikikita hukupa nishati. Ndio ule mshairi akatuambia, wa idha halat alhidayatu ala qalbin, uongofu ukishuka katika moyo, basi nashatat, hizi ziungo hupata nishati kufanya taa. Leo watu madereva, wafanyikazi tofauti tofauti hupenda wapate kitu kiwa safarini ambacho wanakiita energy drink. Sawa ni cha kutafuna, sawa ni cha kunwa. Na energy ya wewe kufanya ibada ni kunwa imani. Ukinwa imani nyingi utafanya ibada nyingi, ukunwa imani kidogo utafanya ibada kidogo. Usishangae yule afanya kila kitu ukimwambia sunna tu tosha bwana, faradhi tosha. Tatizo energy yake ni ndogo. Kama yule dereva akwambia nimechoka, mbia sasa bwana nimechoka, hana energy. Lakini yule mwenye energy kwambia twende bwana, uonaje? Bado twende, tutalala mbele huko, twende twende, mpaka ukishtuka umeshafika. Nini? Ana energy ya kutosha. Wakama mnavyojua ndugu zangu wasikilizaji, hunaka sabrun ala taa, kuna vitu viwili vimuhimu. Kuna kusubiri juu ya kufanya ibada na kuna kusubiri katika kuacha maasia. Wa sabrun ala qada'i llahi wa qadarihi. Cha tatu ni kusubiri juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu na mipangilio yake na hukumu yake. Na subira aina yoyote katika hizi tatu yahitaji ila imani. Huwezi ya kuvumilia katika kuswali, kuinuka alfajiri, kutoteta au kupatana au kusamehe, ile ikiwa imani yako imekita. Ikiwa imani yako haikukita, ukila ukiambiwa si msamehe, si mupatane bwana, mimi sitaki, pengine ufike hadi kama peponi mpaka mpatane na yeye na ingie yeye, la haula wala quwata illa billah. Lakini ule mwenye imani ni kama vile Sayyidina Abubakar alipoteremshiwa aya akaisikia, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum qala bala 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 ya Rasulullah. Mbona nyie hamsamehe? Hamtaki Mungu awasamehe? Hamtaki usamehewe? Msamehe basi alikukosea ili na Mungu akusamehe. Hutaki wewe Abubakar? Sema nataka sana. Akamsamehe, akawa yuarudi kumlisha Mistah na kumsaidia Mistah kama na zaidi alivyokuwa. Nini? Kwa sababu alikuwa imani imekita, akiambiwa kwamba ukisamehe utasamehewa. Leo ni wangapi huambiwa samehea nani? Hataki. Pata nani? Sitaki. Sikiliza nani? Sitaki. Sahau yalopita, sitaki. Subhanallah. Na huyu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala aweza kunena sitaki, ukamwambia ya Rabbi nisamehe dhambi zangu, sitaki. Ya Rabbi nifutie dhambi, sitaki. Sababu wewe uliambiwa usamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukajibu sitaki. Hukumthamini Mola wako, hukumsikiza Mola wako, hukumwamini kisawasawa Mola wako. Lianna al-imana kulluhu sabrun, imani kawaida, imani yote ni subra. Ukimwona mtu anasubira ujue ana imani. Ukimwona mtu ana imani ujue aweza kusubiri. Asokuwa na imani hawezi kusubiri, asosubiri hana imani. Fal imanu lianna al-imana kulluhu sabrun ma'aka shahawat. Utakuta tuna matamanio sisi, na mtu aweza kutaharaki vile atakavyo. Kwa mfano, ikiwa huna imani, uko kwenye balkon, mahala balkon yenyewe uko kwenye giza, kwenye nyumba jirani kuna dirisha liko wazi, kuna na msichana mzuri amekaa na nguo za ndani. Kama huna imani utasema nani anionao tena, nijiangalilie leo chembe cha Waswahili, wacha nijivinjari. Kwa nini yafikie yote? Hakuna imani. Lakini kama una imani utasema maadha Allah, sitaki. Mwenyezi Mungu atuambia qul lilmu'minina yaghudhu, mimi naweza. Kwa hiyo utaona imani yote, vipi utaweza kuyadhibiti matamanio yasikupelekee matamanio yako mahala ambako hapatakiwi. Uweze kudhibiti matamanio yako iende kwa wifqa manhajillah, kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usubiri katika kutabikisha sharia ya Mwenyezi Mungu, usiogope. Fal imanu huwa sabr, imani ni kusubiri, imani ni kujidhibiti, imani ni kujikataza. Imani ndani yake kuna janib salbi, kuna upande wa negative, kuna na janib ijabi, kuna upande wa positive. Upande wa negative ni kujikataza, usizini, usisengenye, usile riba, usidhulumu, usinyang'anye, usipokonye, usidharau, usijigambe, usijikue. Na matamaniwa tunayo yako mbele yetu siku hizi, simu hizi weza kumsambazia mtu umbea hunu na hunu, ubaje hunu na hunu, habari hini na hini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mpangilio wake ameijalia hini dunia ni daru ibtilain, ni sehemu ya kuonjwa, kama alivyotuambia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana arshuhu ala alma'i, lengo na madhumuni liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bas atufanyie test. Dunia ni mahala pa test. Sisi tuko kwenye nyumba darul maftuha, almal maftuh, mali tumeatiwa wazi, waweza kufanya utakavyo. Wataka riba fanya, wataka kununua vitu vya haramu nunua, wataka kununua pombe kunwa. Darul maftuh, almal maftuh. Wataka kuteza kamari teza, wataka kuiba iba, wataka kupokonya pokonya, wataka kunyang'anya nyang'anya. Lakini ukitazama utaona kuna njia zaidi ya milioni ya namna wewe uweza kutuma mali. Lakini sasa, je, hizi njia zimekubaliwa na sharia au zimekatazwa? Ikiwa una imani sema, madamu njia hii ni sharia imekataa, mimi siifuati. Fal iman huwa sabr wal haqiqa, na ukweli ni hunu annaka hinama tudhbitu kulla hajatika wafqa manhajillah fa anta fi ma'mani. Kila ukidhibiti kila haja zako ukawa utazifanya kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, wewe uko kwenye amani. Wa fi salamatin, uko kwenye salama. Wa fi mahbubatin, uko kwenye furaha.
Wa fi iqbalin ala Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umemwekelea Mola wako. Kwa hiyo ndugu zangu, idha dhaufa al-imanu dhaufa sabr, imani ikidhoofika na subira hudhoofika. Na yoyote yule ambaye kwamba atabashiriana, yani atafanya kwa moyo wake kwa kusimama kuyatenda na kuyafanya kila aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuona hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu ameniafikia mimi kufanya kwa ajili yake yeye, na kuharamisha kila aloharimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kulitukia kila alitukialo Mwenyezi Mungu, na kumkasirikia anayefanya lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelikataza, na moyo wake ukabashiriana na zile athawabit wal yaqiniyat. Hichi ni kitu thabiti thabiti, mimi natakiwa niwe hivi, basi mimi nitakuwa hivi. Mimi naamini kwamba ukifanya mabaya Mwenyezi Mungu atakulipa mabaya, basi awe aamini kwamba ukifanya baya utalipwa baya, ukifanya zuri utalipwa zuri. Wabashara qalbuhu al-imana bithawabi wal-iqabi wal-jannati wan-nar, moyo wake ukawa una uhakika kwamba nikifanya zuri nitalipwa pepo, nikifanya baya nitalipwa moto. Na si kwa ajili kuwa mimi naogopa moto, na muogopa aloumba moto, na si kwa mimi nafanya naithamini pepo, na thamini yule aliyotutaka sisi tuingie peponi. Imtanaa, mtu akiishi namna hiyo hujikataza min alla ya'mala, kwamba hatofanya illa bimujibil iman. Kila akifanyacho imani yataka hivi, atakuwa akijiuliza imani yataka mimi nifanye kitu namna hii, au imani haitaki? Imani ikiwa yataka atafanya, imani haitaki hata akaambiwa na nani, hata mke akakwambia tukualoni, hata mke akakwambia mjibu, hata mke akakwambia usimwalike tena, hata mke akakwambia usizungumze naye tena, hata mke akakwambia usisalimiane naye tena, hutomsikiliza. Na wewe mke pia, hata mume akakwambia hivi na hivi na hivi na hivi, hutomsikiliza, kwa sababu wewe wasikiliza imani yako. Fal imanu huwa akbaru muinin ala taatillah, kitu ambacho kwamba kitakuguide na kitakusaidia kitakuhelp katika kufanya taa ni imani. Hakuna kama imani. Wal imani yahtaju ila tafakkurin fi khalqillah, imani yahitaji kufikiri katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yahtaju ila nadharin fi af'alillah, yahitajia kutazama katika matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzingatia katika maneno yake. Kwa hiyo imani ikikua, tahullu kullu mushkilatina, matatizo yetu yote yatatatuka. Tutakapokuwa sisi tuna imani ya kisawasawa, basi matatizo yote yatatatuka. Fal iman yanmu fi ma'rifati llah min khilali khalqi, imani hukua kwa kupitia kuwajua viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukumjua Mwenyezi Mungu kupitia viumbe vyake. Bimaarifati llah min khilali af'alihi, kumjua Mwenyezi Mungu kupitia matendo yake. Nani alitarajia kuna siku kutakuwa na corona? Jue sasa imani hukua. Hii msimu wa corona kuna watu wengi wamekuwa waumini wa kisawasawa na kuna wengine bado haijawatosha. Bimaarifati llah min khilali kalamihi, utamjua Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani yake. Fa idha nama al-iman, imani ikiwa kubwa, wakana mustamiran, na ikawa ni ya kuendelea, kana al-insanu qawiyan ala al-bu'di an ma'siyati llahi azza wa jalla, huyu mja huwa strong na huwa uko mbali kuenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu imani imemjaa, imani imekita katika nafsi yake, imani imekuwa thabit, imani imeenea katika moyo wake. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu atupe imani za kweli, Mwenyezi Mungu atuhuishe yula imani, atufishe yula imani. Allahumma ahina muslimin wa tawaffana mu'minin wa alhiqna bis-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.